Karatasi namba 3 inasema dalili za kurogwa na aina za uchawi. Uchawi upo na huu ni mnasaba wa Qur'ani. Qur'ani imeeleza uchawi upo, na kwa Kiarabu unaitwa sihirun. Yule anayeroga anaitwa sahirun, wanaoroga wanaitwa sahar. Sawa, ya maashara sahar. Sasa anasema dalili za kurogwa na aina ya uchawi au za uchawi. Cha mwanzo, kuumwa sana kichwa. Kuna mtu anaumwa kichwa mpaka anahisi anakufa sasa hivi. Uchawi wake una majina mengi. Majina ya Kiswahili unaitwa kipapai. Ukipigwa kipapai, na huu ni uchawi wa Dar es Salaam, unaugua na unaondoka mara moja, unakufa. Uchawi namba 2, kuumwa sana tumbo, tumbo linauma mpaka linavimba. Huu ni uchawi unaitwa zongo. Ni uchawi unaitwa zongo. Uchawi namba 3, kuwashwa sana mwili hasa usiku, mgongo ndo unawaka moto kabisa. Huu ni uchawi unaitwa ushinga. Huu ni uchawi unafanya kutegewa, Sheikh Omar, ukikanyaga ndo ushayavaa tayari. Wenyewe anasema umeshayakanyaga. Huu uchawi huu unatengenezwa na mti unaitwa mkuro. Kwa huko Dar es Salaam tunaita amdalasini. Ule wanatengeneza sihiri vile vile. Uchawi wake unaitwa ushinga. Nambari 4, kukosa maendeleo, kuchukiza mbele za watu, mikosi. Huu uchawi wake unaitwa kisimo. Uchawi wa hivi unasikia kapigwa kisimo, haya majina ya Kisambaa, ana kisimo yule. Kila kazi hakai, kila ndoa hadumu, hapendeki, ana damu ya kunguni, kumbe ashatengenezwa, ashapigwa kisimo. Na uchawi huu wa hasadi ni mbaya, mtu anaweza hata asiukusudie ule uchawi, yale maneno tu yakawa zaidi ya uchawi. Maneno yenyewe du, tuone kama utafika bana, tumuone atafika wapi. Na wewe zile dua za asubuhi muawidhataini hujajikinga nazo, unakuta automatical unapauka. Lakini nambari 5, kusikia unaitwa au unabishiwa hodi au kusikia sauti. Hii ni uchawi unaitwa sihiril hawatif, uchawi wa hewa. Waweza ukakaa tu ukasema hodi, karibu, kuna mtu kabisha, na mwingine anambia amna, nenda kaangalie kuna mtu kagonga. Ah, basi nimesikia vibaya. Mara unasikia unaitwa jina Yusufu, umeniita. Umeona Sihirul hawatif. Na una madhara yake huu, unapumbaza. Na uchawi huu ndo unaoleta ile ndoto mibaya ya kula nyama ile usiku, kupazwa, mashaka, kukimbizwa na vitu kama ng'ombe. Uchawi huu sihirul hawatif. Nambari 6, kifafa kila saa. Kifafa gani? Kwa siku mara 10 unaondoka kifafa bwana. Kifafa kila saa. Uchizi. Mtu alikuwa msomi eti kawa chizi, anasema kasoma sana Qur'ani ndo kawa chizi. Anayesoma Qur'ani hawi chizi. Masahaba wamesoma sana wewe. Leo nilikuwa nikisoma historia ya Imamu Nawawi kachimba kweli kweli, hawawi machizi. Kurogwa huku. Sawa Kifafa kila saa, uchizi, kuharibu pia mimba, lakini kutaka kujinyonga. Kutaka kujinyonga. Nisikilizeni hapa kuna kitu kimenikumbusha. Kupoteza nguvu za kiume na ndani yake hapa kuna mambo mawili nitasherehesha. Huu ni uchawi unaitwa shakiizi. Huu ni uchawi unaitwa shakiizi. Sasa basi, kupitia jambo hili, yuko mtu wetu wa karibu maskini, ametumia uchawi huu wa kishakiizi, kajiua mwenyewe. Mtu mke wake katumiwa uchawi wa shakiizi, baada ya pale akajiua mwenyewe, kamkuta mke wake kashajimaliza. Kashajimaliza. Lakini pia kuhusiana na nguvu za kiume, hizi nguvu za kiume zinakuwa vipi? Yaani kuna baadhi ya wanawake wametiwa vitu hivi, ukimwendea tu we ni rijal, ni mwanaume kamili, lakini hufanyi kazi. Na uchawi huu unatumika sana ndani ya ukewenza. Unakuta kwa mke huyu uko sawa, kwa mke huyu uwezi wala usubutu, huyu mke ni ashakuwa mashura. Kwa hiyo hii shaki hizi ni mtu hunuiza kwamba si ndio kaolewa kawa mke wa pili sasa.
Si ndo watatu yule, wallahi hiyo ndoa hakai. Na yule mume kule aenda kuzima, na anazima kweli. Na wakiona mwanaume akomi, basi wanasababisha akizima anapigwa kama wiki nzima hivi, anaogopa sasa huu mtihani, lakini huu si wa kuvumilia bwana, si wa kuvumilia bwana. Na uchawi huu ni mbaya, ni mbaya kuliko maelezo sana. Tiba zake mtu kama huyu mwenye uchawi wa shakiizi, kwanza kuoga hasadi na kijicho ili kusafisha mwili ni jambo la lazima. Huyu lazima asogee hapa tumtengenezee mambo haya. Jambo la pili, kupaka mafuta yaliyosomewa baada ya kuoga hiyo hasad. Lazima apake mafuta haya, na akisikia sehemu ina siri atasikia inachonyota au inatetemeka, ina vibrate ile sehemu. Lakini jambo la tatu, kisomo kikali na kula chakula cha dawa na bukhuri ambayo ni nyungu. Lazima chakula kile tulichokioneshaga zamani chenye mboga 41, mboga 19 nafikiri. Ale chakula kile na afanyiwe kisomo kikali. Aya moja, baadhi ya aya inarudiwa mara 70. Wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya saharatu sajidin, wa ulqiya. Ukikatisha katisha ile ruqya hapoi. Ruqya lazima mtu asikilize, ianze kero mpaka asikie nafuu. Alale usingizi, make mtu akiwa na majini kama hayo humlaza usingizi. Usiache kusoma mpaka ule usingizi upotee. Ukiona halali tena kwa kisomo, huyu yuko sawa. Visomo vinahitaji uweledi wa hali ya juu. Lakini pia sambamba na yote lazima apewe dawa kali. Kwa mfano dawa hii ni ndogo lakini ni dozi ya mwezi mzima. Hii inaitwa dhihabu rijza shaitani. Yaani mtu akiwa na sihiri utamuonea huruma, kwa sababu akitumia hii lile tumbo lake lazima liwe jepesi, atafurahishi vitu vingi sana. Binti moja ya Kisomali tumempa dawa hii akaja kusema amejisaidia vijiti na kucha. Sihiri tu hizi, mauzauza mengi sana. Hii dawa dhihabu ni vidonge vyeusi, kila kidonge kimoja kina dawa 49 zilizochanganywa ndani yake. Ni dawa ukiinusa tu unapata jibu lake. Nzuri sana dawa hii. Ina kamuna biadh ndani, ina kamuna swadi ndani, ina sanamaki ndani, ina khardali ndani, lakini pia ndani ina vitu vingi, yani in short mpaka haba sauda na tufaha jini ndani yake zimo, lakini mwinga jini ndani yake imo, msaka uchawi ndani yake imo, mkunazi ndani yake imo, sidri, yani dawa zote za mashetani ndani yake, mpaka halititi imo ndani yake. Lakini apate dawa inaitwa mukhallatun. Mukhallatun nayo ni vidonge vile vile hivi hapa. Ni vidonge vingi kuliko hivi, lakini unywaji wake vidonge hivi anakunywa vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Lakini hii hapa anatumia kimoja kila baada ya siku tatu. Lakini sambamba na hivyo anatakiwa atumie dawa inaitwa Barkal Hadi. Tulichanganya dawa 50 kama sijasahau. Tulishawahi kusema ni dawa ngapi Barkal Hadi. Hiyo Barkal Hadi yenyewe ni dawa ya mashetani. Mna mwani ndani yake, mna vitu vingi. Hii ni dawa ya kulamba, ina asali ndani yake. Hizi zote ni dawa tatanishi kwa maradhi ya sampuli kama hii, alochoshwa nguvu zake, alofanyiwa mambo hayo tuliyoyataja, dawa zake hizi hapa. Lakini pia ibtalu, apate dawa inaitwa ibtalu sihiri, ambayo hii akijifukiza dawa hii papo kwa hapo anafanya nini? Anatapika ule uchawi, anajigoa, anakohoa kwenye makaa ya moto, inakimbia. Lakini apate dawa ambayo ndani yake kuna mti mkuu ndani yake, lakini kuna mbazi ndani yake, na dawa nyingi za sihiri ambazo ndani yake zinabatilisha na zinaweka kinga ndani yake. Kwa hiyo huyu bwana dawa zake yeye huyu kwa hapa zilizoandikwa naona ni chupa 5 hizi hapa. Huyu ni mtu mwenye sihiri. Sihiri gani tumesema? Uchawi sijui shakiizi nafikiri, Shakiizi ile ya kujiuaua. Walillahi alhamdu, kumtawakala Allah, kumweka Mungu mbele na kujaribu kutumia hizi asbabu. Waja'alna likulli shay'in sababa. Shafi huwa Allah, mponyeshaji ni Allah. Lakini tusikae hivi hivi tukiwa na maradhi tujaribu jaribu. Ukikaa hivi hivi unaweza ukafikia hatua mbaya sana, mara umekuwa chizi. Lakini opolewa inshallah. Kama umepangwa kufa na Allah utakufa tu.
Lakini kama hujapangiwa kufa na hujishughulikii, cha moto utakiona. Na ndani yake Allah katika miti ameweka shifa. Karatasi yetu ya mwisho, kwa sababu leo tuna darsa na tunaanza kufungua inshallah vitabu leo.